Gumzo kubwa tulilonalo ni kuhusu Harmonize bwana, ameamua kutufanya ni sehemu ya kutuchekesha kwa sababu kuna cheni ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrendi sana, na baada ya kuonekana Diamond na yeye ameweza kutamba kwenye mtandao wa Instagram kwa kupitia Insta story akiwa na cheni zake za WCB, na ikiwa ni sehemu tu ya kuonyesha ule ufahari alionao kuhusu maisha yake personal. Sasa bwana Konde Boy Rajabu Harmonize na yeye akaamua kufanya mlipuko mkubwa wa cheni ambayo unaambiwa ina zaidi ya kilogramu 10 na kuendelea. Yaani ukiweza kuipima kwenye mzani bwana, unaambiwa ina kilo 10. Sio mchezo, sio masiara, sio utani. Yaani kama ndo tunachukua zile kilo 10 za unga ama kilo 10 zozote ambazo unahisi kabisa kwamba zitakuwa ziko sawa, alafu ziweke shingoni. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize anatembea na kilo 10 shingoni. Hii ni maajabu, unaweza ukaona ni masiara, lakini kwa Harmonize kwa upande wake yeye ameona one of the good life, na pia ni sehemu yake ya furaha kubwa, akiwa anaendelea kubeng na maisha yake na akiwa na beng na chibebe ama chimama wake Abby Chams. Na yote kwa yote ni kuonyesha ile ishara ya upendo zaidi kwa Konde Music Worldwide, kwa sababu ni cheni ambayo ameweza kuitoa kwa mfano mkubwa wa kuendeleza Konde Gang, ikiwa ni sehemu ya kuienzi kadri siku zinavyoendelea kwenda, licha kwamba msanii ni mmoja na pengine bado hakujakuwa na ile bato kubwa ya wasanii katika Konde Gang, lakini kwa the way ambavyo Harmonize anazidi kuonyesha na kupambana zaidi na kuamini kabisa kwamba inawezekana, na ameweza kuonyesha sehemu ya biashara ambayo pia kama kuna watu wanaweza wakahitaji cheni ya Konde Gang ambayo ina zaidi ya kilo 10, basi unaambiwa thamani yake ni shilingi milioni 50. Sio utani, ni ishu ambayo Harmonize ameamua kuiweka exclusive kabisa, bila data, bila mpango wowote, kwamba atakayevutiwa na cheni hiyo ambayo iko shingoni yenye zaidi ya kilo 10, basi ajiandae na shilingi milioni 50 mfukoni, ndipo aipate cheni hiyo ya silver plate kabisa, ambayo unaona kabisa Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akitamba nayo. Sasa kwa upande wa mashabiki dauti zikawa ni nyingi sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hizo sio silver OG, bali ni silver ambazo ziko undermine na ni silver ambazo sio grade 1 katika upande mzima wa mining industry, ambazo huwa zinatengeneza zaidi madini hayo katika upande wa kutengeneza cheni hizo za silver. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba katika madini ya silver katika uyeyushwaji, basi utengenezwaji wa Harmonize wa cheni yake umeonekana kuwa ni hafifu na umeonekana kuwa sio wa grade 1. Kwa hiyo kwa thamani anayoitaja ni uongo wa hali ya juu. Sasa hatujajua kwa Harmonize aliangalia nini ama ameona nini kusema milioni 50 inafaa kwa cheni ambazo sasa hivi zitakuwa zinatolewa kwa Konde Gang ambazo zina thamani ya shilingi hiyo na kwa kilogramu 10 katika shingo ya mwanadamu. Hii ni maajabu. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.